الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala shpero tawfiki kinenza darsi ya sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii insha Allah itakuwa darsi ya tano, na ni hakika maadamu chwaye na sulampenda muntu lazima khpata kumiwa nashpata kumiwa izo sifa sura taku muntu takhkasu sifa sura sura kama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na akhlaqi zake na jisamujitu mkirimilo na maisha yake dibu ya episilo kishpenda siku dadharata na kila dibu za episilo kwa ina kudadharata wantu wasingile katika amulo. Lazima tampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam anazo sifa sura sura za ajabu za mujitu hadiro. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Hadire mujitu haqiqa laqad kana lakum fi rasulillahi kam Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uswatun hasana, ni mfano msura wa muntu kurasha kamuntu nakhtarajo mema kamujitu na siku ya kiyama kwa inapata daraja kamujitu taku muntu mfano msura wa kurashoa kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika darsi hii ishikomele darsi ya tano ya kanda chirangalile umuhimu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wantu tasawantu Mtume khtumoa jisafahisha na jabumbovu na ijezi walikoziweru ningi na wantu mpaka wachiziko wana wao zina ziwele ningi wantu washtufa Kaaba kana ntupu numake. Baada ya hapo darsi ya pili chiangalile muda Abraha sullo kuvunda Kaaba na jisamujitu mharishiro hata hadiru alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, chihadire maka wa fil maka wa ndovu ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zazila chimara baadi yaye kuzalowa chihadire wawaye mudaye Mtume sallallahu alayhi wasallam mamaye Sitna Amina shishiro mimba waliko mimba chihaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wawaye manzine file wawaye chivilowa na Abdullah bin Abdul Muttalib. Mtume sallallahu alaihi wasallam mujitu tamkatabila kumwona wawaye inshize yatima na zazila chadire siku ya Jumatatu tarikhi 12 ya Rabiul Awwal chirangala mezi wa miladia ulekera 571 chimaliza chinenzele katika darsi zitu darsi ipisiro darsi yane chirangalile jisa Mtume sallallahu alayhi wasallam waliko amusiza na Sayyidatuna Halimatu Saadia hadilo waliko dhaifu ya Halimatu Saadia na mbuzi wake waliko dhaifu, maanawe waliko dhaifu kakhsa dibu zao Petro iwalikontoa ntakumvura mbuzi zinakufa na kila chintu adire baadhi yaye kwaye hata ntakhsula mtana Mtume sallallahu alaihi wasallam kakhsani yatima wake wachia kumerawana kwa Musa jisawo khpata habumo wana matajiri sawo wake ya madurini khpata maisha, lakini hadire baadhi yaye kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yatima wawaye manzine file taku muntu ije isa hadire mubliwe hata mambile mtare tu laalla kwaye na kwa mubaraka hadire baada ya siku mtara chenzele naye numake chanzize kuona rahma nyingi baadi hapo tu ametindagoani kumtara nanzize kumamusa mawelea iziwa maana waka muda wakati walikuwa tata iziwa pete iziwa maana waka muda sukuka muchidibiko hata usinzizi tashpata kandara mudamin mamusizo Mtume sallallahu alayhi wasallam hadiri wele yake ingile baraka ingilo kanuru za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Chimaliza hadire baada hapo mtukire zenaye nyumbani muda miaka miwili hadire khairi na baraka na nyingi zase chanzizo kiziona mujitu shifarijilile nyingi mbuzi zitu zipete maiziwa na hadire mujitu kila rahma na khairi na barakatu waliko zina kichishikililo kayasi chimtoto Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuma Musa hadire baadi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wahabumo korele nakhteza ndilani na maana wa Halimatu Saadia chadire katika darsi ipisilo.
Chimaliza adire mana wa Halimatu Saadia, Sitina Halimatu Saadia mene Mtume sallallahu alaihi wasallam wantu wawili wavetonguo nilpe wamrezenti wamfungire qalbie wamfungire wamtomere qalbi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana okashtisho fakete vilile Halimatu Saadia, Sayyidatina Halimatu Saadia hadire baada yaye kumona kuwaye ukojisio imingirishtisho baada yao kumaliza adire wamsafishize wamfinishire wamalize kila chintu chimaliza numake hadire ni ntukire Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpeleka kamamaye nimpeshere kamamaye. Baada ya kumpeleka kamamaye adire nimambire izo khisa za mimbe yeno tarafa watu wawili au wamlezonti wamatiro qalbi nani mamaye mambire namtira kwao waliko ni mashaitani so mambire naam min akhtashakwa ni mashaitani au isa mamaye baadi yaye kwaye wene nuru ningi zai kumtukura Mtume sallallahu alaihi wasallam mimbani kake dire mimba iliko khafifu mudamini mzaziro nuru ningi mbeno mpaka kuzimu mpaka sikomere zirungu za Sham na okombere izije hadire mali shaitani Sayyidina Amina nakad mali shaitani alayhi min sabil, shaitani tanandira kumingira maana kama uyu innahu sayakunu libni hadha sha'nun adhim, maana wa uyu tukile jawabu nkuru sasa takuona ije. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam tanguye maana chihaba walikuzina kuonoa alamati zake kwa Yesu maana wa normale ni maana tukilo sha'ni nkuru. Chimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam anzize kuisha na mamaye Sayyidatina Amina walikuwa namkorsha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 6 mbele ya umu mimbani kama mamaye wawaye file Mtume alikuwa na kuisha yatima. Baada ya kwa miaka 6 mamaye sulile mfurahisha kenda mpeleka ka khajaze Madina, mpeleshere mtukile mpeleshere enzele naye Madina enzele chimaliza mudaye na kurudo karkandila mamaye wele hakhadiri hata wele taabani hata numake file na Mtume sallallahu alaihi wasallam waliko ni miaka 6 ni msiba mingine nanko mpeto Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mama file chikarka ndira yena kulawola ziro Madina na kedro Maka na kurudo Maka baadi yaye kuziarata Mtume sallallahu alaihi wasallam khajaze chimaliza file mahala uvilo al-abwa kumudai komero al-abwa hapo wele maridhi baada ya habumoi mujitu mtakabalile ruhuye file na Mtume sallallahu alaihi wasallam waliko pete msiba mkulu na ulazo mkulu wa kuwaye mbele mtozele wawaye ntapata kora kawawaye chimaliza na nkocho chijana chihaba komero miaka 6 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nanko mama ifile chimaliza tukila rudila Mtume sallallahu alaihi wasallam Makka hali yatima tozero wawaye na mamaye nanko firo. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwaye rudila Makka ya mamaye kwaye file zishila Mtume sallallahu alaihi wasallam rudila Makka ya hali yatima firo wawaye. Baada hapo wankule chimpendo zaidi Abdul Muttalib mtete Mtume sallallahu alaihi wasallam kumkorsha nangalile na mujitu iyi waliko ni darsi kumbarsha Mtume sallallahu alaihi wasallam tarafu ya sabri lamna ya sabri kasa risala ya tukiro ni nkuru na itakhtahaja sabri zaidi wele nakhpata training tanguye maana chihaba kwa mtozele wawaye chimaliza nanko mtozele mama ye mudaye kuma miaka 6 baadi yaye kwa mama ifile wankule Abdul Muttalib ndiye mteto kumkorsha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliko Mtume sallallahu alaihi wasallam walimo miaka 6 hapo. Baadi yaye wankule mtara mkorsheze baada ya miaka miwili nanko msiba mingine mkuru mpeto Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakhfililowa na wankule uje na mkorsho wankule file. Baadi ya wankule uje chimpendo zaidi kwaye file Mtume sallallahu alaihi wasallam chimaliza amie Abu Talib ndiye mteto kumkorsha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Talib Saidina Ali wawaye ndiye Mteto kumkorsha Mtume sallallahu alaihi wasallam tile pamoja na wanawe mkorsheze hata Mtume sallallahu alaihi wasallam wero muntu mzima mbarshize kazi hata mroweze baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kurora mbele tasaye muda Mtume sallallahu alaihi wasallam komero miaka 12 Abu Talib mtete kwaye nakenda na mbarsha kazi mtete kabiashara kenzere naye katika nti za Sham muda wa komero mpande izo wakomere mahala huviloa Busra muda wa komero hapo ile moi katika marahibu washifanyo ibada ni katika awaje mashekhi wa manasara washifanyo ibada lazile na kilangala kafila hiyo na kilangala nteka hiyo wantu iyo grupo irashmenyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kawaza mato jisi kulangala chiwona mmene Mtume sallallahu alaihi wasallam naye ni maana chihaba miaka 12 chimnangala katika magarabuye mawili kachinume jisi chimona imo alama chimara oyo rahibu oyo chuza habari chahada maana uyu mbanani baada yaye kuza habari chambilowa maana uyu mba Abu Talib uje namona uje ndiye mbake rahibu oyo chimendera chimambila we nani man anta faqala ana abuh mambile mini wawaye faqala rahibu la oyo rahibu mambile a siwo lilla yawe na kuhado we siwo mana uyu wawaye ma kana lihadha alghulam an yakuna abuhu hayya maana uyu wawaye haisulowi kwa uko hayi basi uyu mambile Abu Talib qala innahu ibn akhi uyu ni mana wa muna Abdullah qala al'ana saddaqt issa baramil lillah isa Abu Talib hata ingila nashtishu jisai uyu na kuzuma suali aya na ijeni kama na miwoto kila kintu qala wa madha taqul mambie isa tena na kuhadani chintu gani chawe na kuhado tarafamana uyu mambile mtakupisanya na isma ishaka wala majiwe yani mpisano nayo dinna kulau katika safari yinu ila yaburbushile msujudira Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire wama kanu yasjuduna illa limururi nabiyyin waliko hayasujudi illa kwa mtume na kupitoka hapo na uyu ni alama nkuru tukiro na katika alama baina katfihi hapa magarabuni kake alama imo na alama mashaka kumsujudira Mtume sallallahu alaihi wasallam na majiwe sujuda kasharafu ya kuwa mtu mkuru na kupitoka karibu yao chimaliza wene alama na hadire mbene alama nyingi kwa uyu takuwa sayyidan lilalamin takuwa bora na sayyid ya watu wote katika dunia na takuwa rahmatan lilalamin takuwa ni rahma nkuru ya mujitu mtumiro katika watu wote kasa mujitu wapele waambile ka ndimi za mitume yao kwa takuya mtume takuvilo Ahmad chimaliza takuvilo Ahmad na chimaliza mtume huyu takuwa rahmatan lilalamin ndiye takuwa akhir ya mitume wote takuwa na yimo katika ziwo zao na mujitu bayinile katika Qur'ani tarafu ya chintu cha rahibu huyu na kuhado na alama izaeweno hadire mujitu kwa na miwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo yeye ni miaka 12 manzine waanziza kizuona alama kasa manzine mujitu dhukurile katika Qur'ani hadire alladhina atainahumul kitaba awaje wasichwa perochiwo yaarifunahu ahlul kitabi maanaye yaarifunahu wa namiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama yaarifuna abnaahum jissa wana iwo wana wao muntu maana batachwa mukarka wantu alfu ambo wantu ashara alfu chimona jisi tibdamata hatatanyiki uni maana ambo siwe hata wantu milioni 100 kama sula chimona kapapo wanamiwa nawo ahlul kitabi sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam zao wapela na alama zao wapela na wakati wao wapela mpaka kwa wakhadirlekiwa kwa mtu mana huyu wawaye hasuloi kwa yuko hai file wa iwile hadire mujitu kwa hada kama yaarifuna abnaahum wa inna kathiran lakini wingi minhum karka au ahlul kitabi la yaktumuna alhaqa wa nakusha jawabu ya haqi tarafa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ni mtume wa haqi ni akhiru ya mitume wote wa hum ya'lamuna hali wa na iwo kwaye ni mtume wa haqi.
Chimara oyo rahibu wakirimire zaidi au Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Talib wakirimire mnumake waambire baadani kondoka apa nakulekera pi mambire china kendra mahala fulani tarafa biashara sikendra. Oyo rahibu mambire la taf'al, mambire sifanye, fa inni la amanu alayhi misna kami maminira kwa ina kenda mahala kama izo ya kakhsamina iwa wantu wachiwa tarafu ya uyu kwaye ni muntu mkulu takuo watamfanyiriza kedi na shari nyingi. Isa Abu Talib mingire shitisho imingiro mambile mazami mfanyeni nasiha yako kaka niniyo advice gani na kumpo mambile tare maana uyu rudanaye Makka ruda kaksa shpita katika mahala hizo zawe na kendo naye wachimiwa watamfanyiriza kedi nkulu na shari nkulu watamhalasha maana kama huyu. Chimara Abu Talib amie tizegoani kwa aina kuruda Makka na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baadhi ya hapo ndio watu waanzize kiziona alama za Mtume sallallahu alayhi wasallam kwaye ni mtume takudhihira na kwaye ni khairul bashar na kwaye takuwa rahmatan lil alamin. Mtume sallallahu alayhi wasallam inshize hali ni yatima, inshize kwaye mtozele wawaye kachihaba ye umumimbani na numake ye mtozele mamaye kachihaba ye komero miaka 6 na anzizo mkorshani wankule ka miaka 6 na miaka 8 na ko wankule Abdul Muttalib fire chimaliza mkorshezo ni amie Abu Talib na Mtume sallallahu alaihi wasallam waliko chidakhishiriza mbuzi chidakhishirizo na numake Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire ma min nabiyyin tako mukarka mitume illa kana yar'a al-ghanam waliko illa kwaye chi langala na chidakhisha mbuzi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kwaye waliko maana wa yatima chidakhishiriza mbuzi kipatira riziki za halali. Numake Mtume sallallahu alaihi wasallam baadi yaye kwaye wele mtu mzima amie barshize kazi za biashara anzize biashara kendra ntiza Shamu yemenewe kudadhara mudaye komero miaka 25 Mtume sallallahu alaihi wasallam enzele ntiza Shamu fanya biashara na alama nyingi za kuonoa tutakulangala insha Allah katika darsi zinakuyo jisaye mnowero Sayyidina Khadija na mujitu mpero dhuria ka Sayyidina Khadija na risala yake nzize ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.